Yes, bana, ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hii siku ya leo mara baada ya kumtambulisha golikipa mpya kabisa, kipa kutokea nchini Brazil. Ni moja ya magolikipa ambao tumeambiwa ni kipa mzuri na hivyo ana uzoefu mkubwa sana wa kucheza vilabu tofauti tofauti kule nchini Brazil. Na golikipa huyo ameletwa kwa pendekezo la kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, Coach Robertinho, na amesema ya kwamba anamjua vizuri golikipa huyo, kwa hiyo wana Simba hawatakiwi kuwa na mashaka yeyote kutokana na ubora wa golikipa huyo ambaye ameweza kutua hii siku leo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Na mpaka hivi sasa basi golikipa huyo rasmi kabisa ameweza kujiunga na kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba iliyoko kule nchini Uturuki, huku wakiendelea kujifua kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu Tanzania bara, lakini maandalizi makubwa kweli kweli ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau kombe kubwa kweli kweli, kombe la Super Cup ambao wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu wanakwenda kushiriki. Na tunaambiwa ya kwamba sifa za golikipa huyo ni moja ya watu ambao wanatoa pasi ndefu kweli kweli na kuweza kumfikia mlengwa. Na kwa hivyo basi, kwa takwimu hizo ambazo zimeweza kutolewa na Simba Sports Club, ni moja ya magolikipa wazuri ambao wekundu wa Msimbazi Simba wanatakiwa kujivunia kuwa na golikipa huyo. Na kipa huyo anakuja kuchukua nafasi ya Aishi Salum Manula, golikipa ambaye kwa hivi sasa ana majeraha na hivyo atakaa nje kwa muda mrefu, na wekundu wa Msimbazi Simba wakaona isiwe tabu, acha wamtafutie mbadala mwingine ambaye ataweza kuchukua nafasi ya Aishi Salum Manula. Na mpaka hivi sasa kipa huyo ameendelea kuonesha umahiri wake mazoezini, huku akifanya mazoezi ya nguvu kweli kweli huko nchini Uturuki ambako Simba Sports Club ipo mpaka hivi sasa. Na tunaambiwa ya kwamba sifa yake nyingine ni moja ya magolikipa ambao warefu kweli kweli na anajaa langoni kama tulivyozoea kuwaona magolikipa wengine warefu, basi na yeye hiyo sifa anayo. Kwa hiyo basi Simba Sports Club wanatakiwa watembee kifua mbele kutokana na kumpata golikipa mzuri kweli kweli. Ni moja ya makipa wa kimataifa ambao wanakwenda kuhudumu kwenye kikosi cha Simba kwa miaka miwili mfululizo. Hakika huu unaweza ukawa ni usajili bora kabisa wa Simba mara baada ya ule wa Luis Jose Miquissone kuweza kutambulishwa kwenye kikosi cha Simba hapo siku ya jana. Ebana, golikipa huyo anadaka kila kitu kwa mujibu wa msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, amesema ya kwamba kipa huyo ni moja ya makipa imara kweli kweli, wanaweza kulinda lango la goli la Simba. Ebana, ni hayo tu ambayo tumeweza kukuandalia kwa hii siku ya leo juu ya usajili wa kipa mpya kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ebana, nini maoni yako kutokana na hichi ambacho umeweza kusikia juu ya usajili wa golikipa mpya kabisa wa Simba Sports Club? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako unasomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana na endelea kuwa nasi.